Habari ya leo mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Na kabla hatujaanza na mada yetu ya leo, nataka nikuletee kitabu changu Rai ya Jenerali, juzuu ya 3, ambayo ina makala za gazeti la Rai mwaka 1996 tangu Januari hadi Disemba mwaka 1996, na hizi makala zinazungumzia uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 1995. Ni muhimu kwa sababu ukisoma makala hizi utaona kwamba maudhui ya makala hizo hayatofautiani kabisa na hali ambayo tunayo leo hivi, ambapo tunajiandaa kuingia katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu wa taifa mwaka ujao, mwaka 2025. Soma hizi makala, na kama unataka nakala ya kitabu hiki, basi tutakupa namba yake uweze namba ya simu ambayo unaweza kuitumia kupata nakala yako. Soma halafu tujadili. Na mwaka huu tutajadili sana matatizo ya uchaguzi huu wa mwaka huu, lakini na uchaguzi wa mwaka kesho, wa uchaguzi huu ambao ndio uchaguzi mkuu. Sasa tuende kwenye mada yetu ya leo. Ninaye binti mdogo hapa anaitwa Helen Sisya. Helen Sisya ni msichana, bado ni mama mdogo, ana mtoto lakini bado ni mdogo sana kwa umri. Na hii ni kwa sababu alipokuwa shule alipata ujauzito, na huo ujauzito ukamsababishia uzoefu fulani ambao angependa kuzungumza pamoja na sisi ili waweze kumuona akina dada wengine na jamii nzima imuone, imsikilize anasema nini. Kwa sababu baada ya kuwa amepata ujauzito amejua namna gani ya kupambana na hali hiyo. Hakutaka ule ujauzito, bila shaka si kitu ambacho kilikuwa kimepangwa, amepanga yeye kupata ujauzito huo, lakini akatafuta mbinu za kukabiliana na hali yake na akaweza kufanikiwa kuendelea na masomo na mwisho akapata shahada yake, na sasa hivi anafanya kazi zinahusiana na maendeleo na kinga za watoto wa kike. Lakini ana maono kuhusu mambo yaliyokuja kutokea baadaye. Baadaye kuwa ameshamaliza shule, alishapata ujauzito na matatizo yake akakabiliana nayo, lakini ikaja hali ambapo watoto wa kike waliambiwa kwamba sasa ukipata ujauzito ndio mwisho wa shule, ndio mwisho wa safari yako ya kujitafutia elimu, kwa sababu mkuu wa nchi aliwahi kusema, mimi siko hapa kuwaelimisha akina mama. Sasa unajiuliza, kama huwaelimishi akina mama, hasa hasa unaelimisha akina nani? Maanake kama kuna watu wanahitaji kupata elimu, ili elimu hiyo ina maana, hao watu wanaohitaji elimu hiyo ni akina mama. Sasa tuzungumze na Bi Helen Sisya. Karibu sana Bi Helen Sisya.
Asante sana.
Hebu jitambulishe, wewe ni nani? Unafanya nini? Na kilicho kuweka mjini sasa hivi ni nini hasa? Tueleze kidogo.
Mimi kwa majina naitwa Helen Sisya. Ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake na wasichana, na kwa sasa hivi ni kiongozi kwenye taasisi inaitwa Her Education Foundation, ambayo pamoja na mambo mengine ya kutetea haki za wasichana, pia tuna maono kuhusiana na swala zima la changamoto za wasichana kupata ujauzito na mwisho wa siku kupata fursa ya kurejea tena shuleni, kupata haki yao ya kielimu.
Sawa. Nilivyokutambulisha nimesema kwamba wewe ulivyokuwa shule ulipata, sijui inasemwa vipi, Balaa tuseme. Siwezi kasema ulibahatika kupata ujauzito, hapana. Ulipatwa na balaa kidogo. Ukapata ujauzito. Hukupanga.
Yeah, sikupanga.
Au sema ulipanga?
Hapana, sikupanga.
Sema mimi nilikaa na mwenzangu tukasema sasa tufanye nini? Hebu tupate ujauzito tuone kidogo.
Hapana, sikupanga.
Ukufanya hivyo. Ilikuwa ni mtu mnapendana bila shaka, vijana wadogo, damu bado moto moto sana, mkasema tujaribu kidogo, walivyojaribu katika bustani ya Eden.
Ni kweli.
Ikatokea. Ilivyotokea ikawaje?
Ilivyotokea, ilitokea nikiwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ya serikali, ambapo baada ya kutokea ile niligundulika na mwalimu mmoja wa walimu ambao walikuwa wanatufundisha pale shuleni alinigundua
Alikugundua vipi?
kwa kuniona. Unajua watu wazima,
Yaani kaangalia tu,
mama watu wazima wakimuona binti ni mama.
ani alikuwa ni mama. Aha, ni mama.
Kwa
Alikuona huyu. Makina yeye ashapitia huko. Akasema huyu kuna kitu. Kwa hiyo
Kwa alivyoniona, wanasema mama watu wazima wakiona binti mjamzito wanaweza kumgundua. Kwa mimi alivyoniona akanigundua, akanipeleka kwa mwalimu mwingine pia, au mwalimu wa nidhamu pia. Tukakutana ofisini, wakanipima ujauzito kwa kutumia vifaa hivi tunavyovitambua hivi mtaani. Baada ya kunipima wakakuta kweli nina ujauzito, lakini mwisho wa siku wakawasiliana na familia yangu, ikabidi waende hospitali ili kupata ule uthibitisho wa kimaandishi kwamba huyu binti alipata changamoto 1 2 3. Kwa hiyo tulivyoenda hospitali nikakuta kweli ni mjauzito na safari yangu ya shule ikaishia hapo hapo.
Kwani yani uliitwa sasa ukaambiwa wewe tumekukuta una ujauzito.
Niliitwa kwa sababu nilikuwa nasoma shule ya bweni, nilikuwa nasoma shule ya bweni mkoani Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo wakati unajua ukiwa shule ya bweni mkiwa mnajiandaa kuondoka kufunga shule, mnafanya usafi wa mabweni, mnasafisha na nini. So it was like that. Kwa hiyo wakati tunasafisha ile madam anakuja akague sasa, jamani mmeshasafisha sasa mnaweza mkabeba mizigo yenu muondoke muende likizo. Kwa hiyo ile sisi nimekaa nje na wenzangu, madam amekuja na kagua sasa ili kuangalia angalia, akanipiga jicho hivi akaniona na akanishtukia kwa namna hiyo.
Kukuona tu ile jicho moja tu. Sio amekuangalia ukitembea ukifanya nini.
Ninachokumbuka tulikuwa tumekaa tunasubiri yeye akague, afanye akague pale. Sasa inawezekana nilikuwa na move move pia kidogo, lakini pia movement hazikuwa kubwa sana kwa sababu tulikuwa tushamaliza kufanya usafi. Kwa hiyo baada ya pale aliniona, alivyoniangalia akaniona, akaenda kunipima ofisini kwanza.
Sawa. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mtu mwenye uzoefu sana. Ni watu labda wamefundishwa vile vile. Si mwalimu amewekwa pale, alikuwa ni matron.
Hakuwa matron lakini ni mwalimu wa kike alikuwa.
Anaangalia usalama wa wasichana wake pale.
Alikuwa anaangalia usalama kwa maana ya usafi na nini, kama kila kitu kipo salama bwenini na kila kitu tumeshakamilisha ili tuweze kwenda likizo.
Ndo akakuchukua akakupeleka ofisini, akaja mtu kukupima.
Wakati wenzangu wanaruhusiwa kuondoka, mimi akanichukua akanipeleka ofisini. Kule ofisini tukakutana na madam mwingine tena, alikuwa madam wa nidhamu kama sikosei, ndo wakanipima wao wote wakashirikiana pale.
Tena huyo wa nidhamu ndo anajua hapa nidhamu imevurugika hapa. Hapa nidhamu na nidhamu imevurugika. Baada ya hapo ukaambiwa kwamba wewe sasa,
Sijajua wazazi wangu walikuja wakaambiwa nini, lakini mimi baada ya kugundulika pale, hapana, kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanaishi huku Dar es Salaam na shule ilikuwa Mbeya.
walikuja wazazi. Okay.
Kwa hiyo kule Mbeya tulikuwa tuna na ile ndugu au jamaa ambaye ukifika mkoani unafikia kwake, anafahamiana na marehemu baba yangu na nini. Kwa hiyo wale ndo walikuwa wanapewa taarifa kuhusu mimi za maendeleo ya shule. Kwa hiyo wao ndo walikuwa wanawasiliana na
Ni walezi hao. Kwa hiyo wakaambiwa huyu mtoto kaisha haribikiwa.
walipigiwa simu, wakaja shule, Tukatoka shule wote na mwalimu, tukaenda hospitali. Kwa hospitali ilivyogundulika, wao wakanichukua tukarudisha nyumbani.
Kurudishwa nyumbani. Kwa walezi.
Kwa walezi.
Kwa walezi. Sasa walezi, reaction yao ilikuwaje?
Kwa kweli wao walikuwa wakimya sana.
Lakini ni taharuki kidogo. Mtoto aliaga hapa anakwenda shule, sasa amerudi na mzigo, inakuwaje?
Kiukweli reaction yao kwa wakati ule, nakumbuka walikuwa wakimya, sijajua walikuwa wanafikiria nini kwa sababu na mimi muda ule akili yangu kidogo haikuwa sawa sawa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nawaza vitu vyangu, imekuwaje na nini, vitu vya namna hiyo.
Umezungumza juu ya baba yako kama marehemu. Alikuwepo wakati ule?
Babangu alikuwepo, yeye alifariki nikiwa nimesharudi shule, niko kidato cha sita sasa.
Aha. Aha.
Yeye wakati
Kwa hiyo hii kadhia yote aliipitia, alikuwepo.
Ndio.
Alisema nini?
Kiukweli baada ya kutokea ile changamoto, baada ya kugundulika na wakati niko bado kwa walezi kama ulivyosema.
Ndio.
Unajua sisi watoto tunahofia sana wazazi wa kiume. Nawaza babangu atanipiga, atanifanya hivi, hatuogopi sana wazazi wa kike. Yaani huo ndio ukweli. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa nawaza kuhusu baba atanifanyia nini, atanipiga, lakini babangu alikuwa mpole, alikuwa mkimya sana, alinyamaza.
Ndio.
Kwa wakati ule alikuwa mkimya sana, alinyamaza. Hakuwa anaongea chochote.
Alikuwa ni baba mpole. Yeye alikuwa ni mfanyakazi wa serikali.
Kwa wakati ule babangu alikuwa amesha staafu.
Ameshastaafu, lakini alishafanya kazi serikalini. Alishakumbana na matatizo mengi, kwa hiyo na hili la binti yake kupata mimba labda alikuwa ni swala ambalo analijua alikuwa linatokea. Lakini alikuwa ni mpole.
Alikuwa mpole, alitulia, hakuwa mkali hata nilivyorudi nyumbani. Kati ya watu ambao walikuwa wapole ni marehemu babangu.
Ndio. Na mama, of course, mama ni au mama kawa mkali.
Kwa wakati
Safari hii mama kawa mkali.
kusema kiukweli, kwa wakati ule, wakati ile changamoto inatokea, mama alikuwa mkali.
Aha.
Alikuwa mkali, alikuwa mkali. Unajua wazazi wa kike sisi, ilikuwa like nitaweka wapi sura yangu, nitaambia wapi nini watu, hiki kimetokea na nini hivyo.
Ndio.
Lakini baba yeye alitulia, alinyamaza.
Inakuwa balance lazima. Baba mpole lazima awe na mama mkali. Wakiwa wote wapole au wote wakiwa wakali inakuwa ni tatizo jingine. Kwa hiyo ikabidi ushughulike nalo sasa hivi. Kwanza ukakaa sasa una mimba, na mimba hiyo lazima uilee, na mama yako lazima kusaidie.
Ndio.
Hiyo hawezi kukwepa.
Ndio.
Hawezi akasema toka hapa nyumbani kwangu.
Ndio.
Hakufanya hivyo. Au alifanya mama?
Kwa wakati ule kiukweli ilivyo, baada ya hiyo changamoto kutokea, zilikuwepo hizo kauli za kusema nenda kwa aliyekupa mimba na nini, zilikuwepo machache chache.
Lakini ukabaki nyumbani.
Nilibaki nyumbani ila kauli zilikuwepo kuwepo.
Kukufukuza hawakuweza.
Kwa sababu babangu alikuwa mpole sana, alikuwa ametulia, hakutaka kuongea sana, nadhani alikuwa anatafakari na nini, lakini mama ndio hivyo, alikuwa anasema ataweka wapi sura yake, na pengine nirudi kwa aliyenipa ujauzito.
Ndio. Na wakati huo aliyekupa ujauzito yuko shule bado?
Hapana, yeye hakuwa mwanafunzi.
Hakuwa mwanafunzi. Alikuwa kijana tu mjini anafanya kazi. Na alikurubuni vipi mpaka ukaenda huko? Ulimpenda tu kijana?
Nadhani ni masuala ambayo yanatokea kwa vijana, ukishafikia umri fulani kunakuwa na mabadiliko ya kimwili na nini.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na mahusiano naye, ilikuwa hivyo. Sasa kwenye mahusiano ikatokea hivyo.
Alikuwa anafanya kazi.
Alikuwa na maisha yake binafsi.
Okay. Na ulipopata tatizo hilo la kuwa na mimba, si ni tatizo, yeye reaction yake ilikuwaje? Alikukana akasema unanisingizia, au alikubali?
Hapana. Hapana, yeye hakukataa, alikubali.
Alikubali. Okay.
Kwa hiyo na mkaendelea kuhusiana, kuwasiliana.
Ya baada ya pale kilichokuwa kipo mbele yetu ilikuwa ni kulea mtoto, kulea mimba na kuja kulea mtoto. Kwa hiyo yeye hakukataa, alikuja akalea mimba ile na mtoto akamlea mpaka sasa hivi.
Sasa nafanyaje wakati uko nyumbani kwa familia yako au kwa walezi?
Tulikuwa tunawasiliana.
Mlikuwa mnawasiliana. Kwa hiyo anakusaidia kununua vifaa vya kuangalia mimba kwanza, lakini baadaye kuangalia mtoto.
Ndio. Ndio.
Na ikaenda vizuri mpaka ukajifungua salama na mtoto akazaliwa na afya njema.
Yeah. Ndio.
Alipata kila kitu alichohitaji, kwa sababu angalau unauelewa kidogo.
Ndio.
Form 5 sio kibinti kidogo, ni mwanamke mdogo. Kwa hiyo kutunza mtoto unajua ni nini kinahitajika, chakula chako wewe mwenyewe wakati una mimba na chakula cha mtoto wakati ameshazaliwa. Hasa lazima urudi shule.
Ndio.
Lazima urudi, maana kuna shughuli ulikuwa unafanya ukawa interrupted.
Ni kweli.
Sasa lazima urudi shule, ikawaje?
Swala langu la kurudi shule, of course ilikuwa changamoto pale mtaani na nini, lakini moja, of course na mimi nilikuwa nimeshakata tamaa kiukweli. Nilipopata ile changamoto akili yangu, niliwaza pengine tu niolewe, niishi na aliyenipa mimba, tulee watoto, tuzae wengine, maisha yaendelee. Kwa wakati ule akili yangu ilikuwa nawaza hivyo, nilikuwa nimeshajikatia tamaa. Na pia ukizingatia jamii inavyokuona hivyo, nilikuwa naona safari yangu imeshaishia hapa. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba wazazi wangu, mamangu, baada ile kile kipindi kupita, kwa sababu mamangu alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Kwa hiyo kwenye kuzungumza na watu huko akamwambia anaweza akarudi shule, anaweza akarudi shule hivi na hivi na nini. Kwa hiyo alivyomwambia vile, akaja akazungumza na baba. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba wanirudishe shule.
Wakati ule ilikuwa bado inaruhusiwa,
Mimi nilirudi shule kwenye shule ya kulipia, haikuwa shule ya serikali.
ilikuwa shule ya kulipia.
Kwa hiyo sijajua kama shule ya serikali zilikuwa zinaruhusiwa, kwa sababu tuliambiwa sisi kwa wakati ule shule za serikali haziwezi kukubali. Kwa hiyo sisi wakanitafutia shule za kulipia.
Okay. Kwa hiyo baada ya muda gani kati ya kujifungua na kurudi shule ilichukua muda gani?
Haikuchukua muda mrefu, ilichukua kama miezi kuanzia mwaka 2013 mwezi wa 10 mpaka mwaka uliofuata 2014 mwezi wa 7 nikarudi shule. Kwa hiyo ilikuwa ni kama miezi 9 tu.
Kwa hiyo kama kupoteza ni labda mwaka mmoja tuseme. Ukarudi shule,
Yeah.
mtoto akabaki kwa bibi yake.
Nilienda kusoma shule hapa hapa Dar es Salaam, sikuweza kurudi shule ile ile. Nilisoma shule hapa hapa Dar es Salaam ambayo ilikuwa na hosteli za kukaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa siendi na kurudi nyumbani. Kwa hiyo binti yangu alibakia nyumbani na wazazi wangu wakiwa wanamhudumia, mimi niko shule nasoma.
Okay. Ukasoma ukamaliza form 6, ukaenda chuoni.
Ndio.
Tatizo la kusoma uko chuoni huku kuna kitoto kichanga nyumbani, ulilihandle namna gani?
Of course kuna muda uko shule unafikiria nina mtoto wangu nyumbani labda anaumwa na nini, lakini wazazi wangu walikuwa hawaniambii sana kama mtoto anaumwa nini, walikuwa wanamalizana naye mwenyewe, labda mtoto anajisikia vibaya na nini, walikuwa wanamalizana nao wenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikipata muda, mfano weekend, kwa sababu shule ilikuwa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa nikipata muda weekend au wakati wa sikukuu narudi nyumbani kusalimia, naenda kumuona hivyo. Lakini pale shuleni wenzangu niliwaficha, sikuwaambia kama mimi nimewacha mtoto nyumbani, kwa sababu nilikuwa bado hii shule mpya.
Hii ni shule mpya hii. Lakini kule ulikotoka wameshajua.
Kule nilikotoka wenzangu walikuwa wanajua, kwa sababu wakati nachukuliwa waliniona, tulikuwa wote pale. Kwa Wao wanaambiwa waondoke, wananiona mimi nimebakia hapa.
Unabaki, ndio.
Kwa hiyo wakajua nina shida.
Na hawa ni marafiki zako bila shaka, baadhi yao ulikuwa nao darasa moja au shule moja, ulikuja kuwasiliana nao baadaye
Ni ndio. Na wengine tunawasiliana mpaka sasa hivi.
na wakuambia nini? Walikupa pole, hongera au tajiju?
Of course wengi nilikuja nikakutana nao chuo kikuu. Wengi nilikuja kukutana nao chuo kikuu wakiwa wao wamenitangulia sasa mwaka mmoja, miaka miwili, mwaka mmoja nadhani.
Aha, mwaka mmoja.
Kwa hiyo walichokuwa wananiambia mimi ni hongera.
Hongera
Walikuwa wananipa hongera.
kwa vipi?
Hongera na mtoto, na wao wakati ule tuko chuo wao hawana hata mmoja.
Kwa hiyo hii ni kweli wanasema kwamba ukiwaruhusu wasichana wakapata mimba watakuja kuambukiza wenzao hapo shuleni. Na hao walikuwa wanatamani kuona mtoto,
Wakati huo sasa wako chuo kikuu tayari washafika.
wanatamani sasa kuona mtoto, wangeweza kupata mtoto wangefurahi.
Sijajua nafsi niko.
Lakini wanakupa hongera, lazima atakuwa ni jambo zuri. Mimi dhani nasema pole jamani, pole. Lakini
Sasa nadhani waliona mtoto kashakuwa mkubwa, kasogea.
sio tatizo tena, ni mtoto, ni furaha, ni chanzo cha faraja kwako.
Sio tatizo tena.
Sasa ukasoma nini chuo kikuu?
Nimesoma shahada ya mawasiliano kwa umma.
Mawasiliano kwa umma. Kwa hiyo unajiandaa kuwa msambazaji wa taarifa, kuchakata na kusambaza taarifa kwa umma. Kwa hiyo ni mwanahabari.
Ndio.
Ukawa ni mwanahabari na ulivyotoka chuoni ukaenda kufanya kazi kama mwanahabari.
Nimefanya kazi za wanahabari na kazi zingine.
Sawa, lakini pamoja na yote, pamoja na professional life, ukawa una kitu chako ambacho unasema hiki lazima nikisimamie, nikipiganie, nikiendeleze juu ya wasichana wanaopatwa na hii kadhia ya kupata ujauzito wakati bado wako shuleni au labda ni wadogo sana, na matatizo ambayo wanaweza kukutana nayo kwa sababu baadhi yake ulikumbana nayo. Ingawaje kwa kweli wewe hujaumia sana, baba kwanza mpole, hiyo ni baraka kubwa sana, lakini vile vile mama mkali, kama vile ni yule ukali proforma tu kwamba lazima niwe mkali kwa huyu binti asije akaanza kutengeneza familia kubwa humu ndani, mtoto mmoja hapo akaja na wa pili na watatu na wanne.
Yeah. Ni kweli.
Lakini tuseme walikuwa supportive wote wawili, baba na mama walikuwa supportive, lakini bado ukaona kwamba lazima usimamie swala hili.
Yeah.
Ukachukua hatua gani?
Baada ya kupata hizi changamoto, kwanza nilikuwa
Tukumbuke kwamba hapa bado haijaja katazo la kusema hakuna watoto waliopata mimba kurudi shule, bado kidogo ilikuwa bado hatujafika huko. Ilikuwa unaweza kufanya mipango na ukarudi shule. Kusema sio shule za sekondari za serikali, lakini zilikuwepo nyingine ambazo zinachukua wasichana kama wewe. Kwa hiyo katazo lilikuwa halipo. Katazo lilikuja baadaye mwaka 2017 nadhani, Rais Magufuli aliposema kwamba yeye hatasomesha
Ndio. Akina mama.
akina mama. Sasa kwa nini ukasukumwa kwamba ulifanyie kazi hili? Uliliona ni jambo muhimu sana?
Of course, kauli ya Mheshimiwa Rais ndo ilikuwa msukumo wangu mkubwa wa kufikiri natakiwa kusimamia hiki kitu. Na kwa sababu kwa mimi nilikuwa naona baada ya ile kauli, kwanza ile kauli iliniliza, ilinitoa machozi, nililia. Kwa sababu nilikuwa nawaza kama mimi nisinge rudi tena shule, ningekuwa wapi, ningekuwa nafanya nini, nisingefika chuo kikuu, nikasoma, ningekuwa na maisha gani? Kwa ile kauli yake iliniumiza kwa sababu niliwaza vitu vya namna hiyo. Je, ingekuwa ni mimi Hii kauli imekuja sasa hivi na familia yangu labda ingekuwa haina uwezo wa kunipeleka shule ya kulipia, natakiwa nirudi shule ya serikali, mimi ningekuwa na maisha gani? Kwa hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli ilikuwa ni msukumo mkubwa sana kwangu wa kufikiri kwamba ninahitaji kufanya kitu kwa ajili ya jamii yangu, kwa sababu kwa maoni yangu mimi nilikuwa naona sio sawa. Ingawa ilitolewa na
Lakini tukumbuke kidogo hapo kwamba ilikuwa ni statement alitoa rais, lakini sio sera ya serikali. Sera ya serikali ilikuwa ni nyingine kabisa, kwamba wasichana wanaopatwa na tatizo kama hili waangaliwe na wasaidiwe kurudi katika masomo. Hiyo ndio ilikuwa sera rasmi. Yeye kasema mambo yake tu ambayo ni utashi wake, mimi sitaki kusomesha akina mama. Hasa katika kujishughulikia swala hilo, uliona kwamba una upenyo wa kumfanya rais, Mheshimiwa Rais aone kwamba anakosea, kwamba serikali yake yeye mwenyewe inasema kitu tofauti na anavyosema yeye.
Niliona nina huo uwezo kama mwananchi wa kawaida, kwa sababu rais na ni binadamu, na kama walivyosema sera ya serikali inasema hivyo, lakini hata ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2015 ilikuwa inasema wasichana waliopata changamoto ya ujauzito warudi shule, na tunajua ilani ndio mkataba kati ya mgombea na wananchi, kwamba ilani inasema hivi na hivi na hivi, lakini rais alikuja akasema kitu cha tofauti. Na kwa wakati ule tutakumbuka kwamba ilikuwa inaonekana kauli ya kiongozi, yani kiongozi akisema kitu basi ni utekelezaji, hata kama sera inasema tofauti. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kauli ya Mheshimiwa Rais ilikuwa na athari kubwa kwenye utekelezaji wa hizo sera ambazo serikali imeziweka kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo nikadhani ninaweza kufanya kitu ili hayo mambo yabadilike. Ndio maana nikachukua hatua.
Sawa, kwa hiyo ukachukua hatua gani? 1, 2, 3. Ukaanzisha NGO.
Kabla ya kuanzisha NGO nilikuwa nazungumza, nikipata nafasi ya kuzungumza kwenye kundi la watu wengi, nazungumza, nikipata nafasi kuzungumza kwenye vipindi vya televisheni.
Hujaanzisha hata NGO, kundi la watu wengi unalipata wapi? Yaani unakuta labda wako gengeni, unasema jamani, hebu nina ujumbe hapa.
Kundi la watu wengi ilikuwa kwa mfano napata mwaliko labda kushiriki vipindi mfano kwenye TV, malumbano ya hoja, mijadala siku ya elimu. Nilikuwa na challenge maswali kwa sababu ilikuwa kuna viongozi wa serikali wanakuja pale, lakini pia nilikuwa naanzisha mijadala mitandaoni, mfano kwenye magrupu ya WhatsApp nilikuwa naanzisha, ingawa nilikutana na changamoto kubwa sana kwenye mijadala.
Kama nini?
Kulikuwa kuna changamoto, wengine wanakuambia wanakutukana hata kama ni indirectly. Kwa mfano wengine walikuwa wananiambia mnahamasisha umalaya, yani wasichana kuwa namna hiyo. Kwa kama mtu anakuambia unahamasisha hivyo, maana yake na wewe ulikuwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni matusi, ni tunaita some kind of bullying mtandaoni.
Ndio. Bullying, ndio, cyberbullying.
Kwa hiyo ilikuwa inatokea changamoto za namna hiyo, watu wanakuona hatutaki nini, wanakurushia maneno. Kwa hiyo ilitokea na changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza nikipata nafasi mitandaoni, Twitter, WhatsApp, Instagram, nilikuwa naandika.
Sawa. Na ukapata lakini support vile vile humo humo kwenye mitandao wako.
Wapo ambao walikuwa wananipinga na wapo ambao walikuwa wanaona hapana ni kitu sahihi.
Kwa hiyo kwa ujumla mitandao inazo faida ambazo ukizitafuta utazipata, ukiogopa utakimbia, lakini ukizitafuta utazipata.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukaanza kupata support katika maeneo mbalimbali,
Ni kweli.
ndio. Na sasa ndio unakuja kuanzisha NGO
Mwaka 2022 nikasajili NGO inaitwa Her Education Foundation.
Her Education.
Hai.
Her Education, elimu yake mtoto wa kike. Sawa.
Nikaja tukaanzisha mimi na wenzangu tukasajili hiyo taasisi ambayo kwa sababu niliona kuzungumza peke yake haitoshi, pengine naweza nikafanya mambo makubwa zaidi ya kusaidia jamii, upande wa wasichana hasa ambao wamepata changamoto ya ujauzito na wanatakiwa kurudi shuleni. Na sasa hivi kama tulivyoona serikali imerudi tena, imezungumza tena kwamba wasichana sasa wataruhusiwa kurudi shule. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni hivyo kwamba tuna lengo letu ni kuhakikisha kwamba hizi changamoto za ujauzito hata kama ni ndoa za utotoni na nini haziwi kikwazo kwa msichana kuweza kupata haki yake ya elimu.
Sawa. Lakini sio peke yake ujauzito, kuna mambo mengine. Kuna watoto wa kike wanapata matatizo makubwa. Sasa changamoto ni nyingi katika kutafuta elimu. Kwa mfano, wanaoishi mbali na shuleni, kutembea kwenda shuleni na kurudi nyumbani, kunakuwa na changamoto, kuna hatari kwa maisha yao na kwa ustawi wao vile vile. Unazishughulikia hizo vile vile? Kwa mfano, wasichana ambao hawajapata ujauzito lakini maisha yao yana utata kidogo, wanawekewa vikwazo njiani wanavyokwenda. Wakifika shuleni vile vile kuna matatizo mengine, kuna wavulana wakubwa zaidi kuliko wao ambao wanaweza wakawa bully, kuna walimu ambao wanaweza wakawaingiza katika mikondo ambayo sio sahihi. Unashughulika na changamoto hizo?
Hapo naweza nikasema kwamba unajua kama ulivyosema wasichana wana changamoto nyingi, wana changamoto nyingi sana ambazo mwisho wa siku zile changamoto zipo miaka yote, na mwisho wa siku ni wajibu wetu sisi sote kama jamii kuweza kuhakikisha kwamba hizi changamoto tunaziondoa. Na kwa sababu mtu mmoja, ndio maana hata serikali haiwezi kamaliza kila kitu. Kuna wadau wa maendeleo, kuna taasisi zisizokuwa za kiserikali, kuna wafanyabiashara wote, unakuta wanakutana sehemu, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu tunafanya hayo.
Kwa hiyo ni nini unafanya kuwafikia hao wasichana wenye changamoto za namna hiyo na kuwaleta karibu zaidi? Unatembea mashuleni au unatembea vijijini au unatembea mitaani? Kwanza, NGO yako Her Education ina uwezo gani wa kuwafikia wasichana walengwa?
Kwa sasa hivi kwa sababu ndo tumeanza, uwezo huo bado hatujawa nao kiukweli, lakini kwa nafasi yetu tumekuwa tukishiriki kampeni mbalimbali za taasisi zingine ambazo zimekuwa zikifanya, lakini kutokana na ukweli kwamba kwa mfano kwenye masuala ya wasichana kurudi shule, ni kitu ambacho tunaita collaborative, kwamba kila mtu ana nafasi yake. Mbali na msichana kutakiwa kurudi shule, familia na mchango wake, jamii na mchango wake.
Yeah.
Leo serikali imeruhusu wasichana warudi shuleni, sawa, na msichana anaweza akawa anataka kweli, mimi nataka nirudi shule, lakini yuko kwenye jamii ya watu ambayo wanaamini huyu hatakiwi kurudi shule, inakuwa ni changamoto pia. Hawezi kupata ile support ya yeye akasoma akamaliza. Na lengo la kutaka wasichana warudi shule ni kwamba warudi wasome, wafaulu vizuri, waweze kuendelea na ngazi nyingine za kielimu. Kwa hiyo kwa mfano sisi tumekuwa tukishiriki kampeni mbalimbali ambazo zinaendana na taasisi zingine, kwa sababu sisi kwa sasa hivi uwezo huo bado hatujawa nao. Lakini tumekuwa tukishiriki kuelimisha jamii ione umuhimu wa kwamba tunahitaji wasichana warudi shule, waweze kubadili mawazo yao, mindset zao kwamba hiki kitu kinawezekana na kwamba hawa wasichana kupata mimba hawajajitakia wao wenyewe.
Sawa. Reinsertion. Reinsertion imekuwa ikijadiliwa hii tangu kabla hata Rais Magufuli hajasema alichosema. Kulikuwa kuna tatizo la reinsertion. Msichana amepata mimba, anakaa nyumbani, anajifungua, ana mtoto, lazima amnyonyeshe, lazima amwangalie, la sivyo atamtelekeza mahala afu akimbie kwenda shuleni. Reinsertion mnaionaje? Ni nini kinahitajika kusaidia hiyo reinsertion?
Kwenye hilo swala, nadhani, sio nadhani, ni kwamba resources zinahitajika nyingi sana. Kama ulivyosema kwamba inabidi binti alee mtoto, amwache sehemu, arudi shule, asome na nini. Kwa hiyo uwekezaji unaotakiwa ni mkubwa kiukweli. Na changamoto ni nyingi zinakuja hapo kwamba binti hasa kwa mazingira ya vijijini, shule unakuta iko umbali na shule ile ile alipata changamoto akiwa shuleni. Kwa kurudi pale pale anaweza akakutana na changamoto ya wenzake kumuona hafai. Kwa hiyo unakuta mabinti inabidi kama ni kurudi ili aweze kusoma kwa usahihi, inabidi arudi shule nyingine. Sasa hiyo shule nyingine iko wapi? Unakuta yenyewe iko mbali kuliko pale ambapo alikuwa anasoma. Kwa hiyo changamoto ni nyingi na resources zinahitajika nyingi sana, kama ni fedha, kama ni uwekezaji, kuna uhitaji mwingi sana ili kuweza kuwasaidia wasichana kama ulivyosema na kuhudumia mtoto. Changamoto pia inakuja hapo kwamba wasichana wengi wanaopata changamoto ya ujauzito, uwezo wao wa kifamilia ni mdogo. Kwa hiyo akipata ule ujauzito, hata kama anataka kwenda shule, anashindwa kwa sababu anabidi afanye kibarua, atafute hela, amhudumie mtoto wake, kwa sababu familia unakuta haina uwezo. Kwa hiyo inabidi amhudumie mtoto wake, muda huo huo yeye atasoma saa ngapi? Kwa hiyo unakuta changamoto zipo za namna hiyo.
Lakini kuna mashirika au mifumo ya kuwasaidia ambayo umewasiliana nayo au bado? Lazima kuna watu ambao wanaangalia matatizo kama haya. UNICEF wanasema nini kwa mfano? Umeonana na watu wa UNICEF waweze kusaidia katika suala kama kutoa angalau nyenzo fulani fulani za kufanyia kazi, vitendea kazi, labda ku equip office au vitu kama hivyo, au kutoa mawazo.
Mashirika yanayofanya hizo kazi zipo. Kwa mfano nimepata kuambiwa kwenye moja ya mikoa, nadhani mkoa wa Njombe au mkoa fulani huku, kwamba kuna mkoa sehemu wa viongozi wa lile eneo wamekubaliana kwamba wasichana wanaopata changamoto ya ujauzito ili waweze kurudi shule, wanabadilishana shule ili wale wasichana wasirudi kwenye shule zile zile. Kwa hiyo unakuta wanabadilishana, huyu kama ametoka shule A, akipata ujauzito shule A atapelekwa shule B, na huyu wa kwake waliochukua waliotoka shule E B anawachukua anawahamishia shule A. Kwa hiyo ni moja ya jitihada ambazo naona ni nzuri na za kuigwa ili katika kusaidia wasichana waweze kurudi shule na wakasoma kwa ufasaha.
Sawa
Lakini mashirika nadhani, mashirika sijafuatilia sana, lakini najua yapo yanafanya kazi. Lakini sasa ndo unakuta changamoto ni nyingi na wasichana ni wengi na tunaotakiwa kuhakikisha hili jambo ni sisi sote, kwa sababu mtu mmoja au shirika moja au mawili kumaliza hii changamoto inakuwa haiwezekani.
sawa. Matatizo kama haya yanahitaji vile vile kuwa na mapping. Kwa mfano, watu wenu, watu wasichana ambao wana matatizo kama haya wako wapi? Mnajua nchini, mnawajua wako wapi na wanakuwa ni wengi wapi, vijijini au mijini? Na ni asilimia ngapi wako vijijini, asilimia ngapi wako mijini? Hamjafanya mapping yoyote ya kujua. Mna database ni tatizo ambalo limekuwa kiasi gani? Kwa mfano ni epidemic ni kubwa sana au ni tatizo kuu ni dogo sana kiasi cha kwamba labda hata kuzungumza na wabunge au madiwani halina tija, halina mvuto wa kisiasa, ili wanasiasa walitamani kulichukua kama tatizo lao, lazima lije na kura. Sasa mko wengi kiasi gani watu wa namna hiyo
Kiukweli tatizo ni kubwa. Kwa mfano nimekuwa nikiona, kwa mfano kuna wilaya kwa mfano ya Tunduru, nimekuwa nikiona mwaka juzi ndani ya mwaka tu nakuta wasichana 200 wamepata changamoto ya ujauzito, hasa kipindi kile cha COVID, shule zimefungwa.
wamekaa nyumbani?
Kipindi kile mambo yalikuwa mabaya sana. Kwa hiyo hili tatizo ni kubwa, kusema ni dogo sio kweli. Tatizo hili ni kubwa sana hasa vijijini huko ambako kwanza maisha ni duni, lakini pia kuna umbali mrefu kutoka shuleni kwenda nyumbani.
Kwa hiyo na vijijini, unajua ni sehemu ambayo watu wanashika sana tamaduni. Ukisoma utafiti, mimi nisoma sana tafiti zinazohusiana na mimba za utotoni. Tafiti zinaonyesha sababu kubwa ya wasichana kupata mimba za utotoni ni kukosa ile elimu ya afya ya uzazi, ya namna ya kujilinda kupata ujauzito na zile huduma kukosekana. Kwa sababu tuna ile tukiona binti anaenda hospitali anataka apate huduma fulani labda ya afya ya uzazi, tunamshangaa, wewe mtoto mdogo hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo na maeneo ya vijijini watu wengi bado tuna akili hizo. Tunaona binti tukimuelimisha ili ajilinde asipate mimba, tunaona tunamfundisha tabia mbaya. Kwa hiyo sasa unakuta hivi vile ndio mwisho wa siku wewe unaona utamfundisha tabia mbaya usipomwambia, lakini mwenzio ataenda huko atafundishwa na wengine. Matokeo yake ndo anapata ujauzito.
Na hajifunzi nadharia, anajifunza kwa vitendo sasa.
Yeah. Na watoto wanasikiza sana wazazi. Kwa hiyo sisi tusipowapa elimu na nini, mwisho wa siku anapotea.
Kwa hiyo katika advocacy ungependa kwamba elimu ya uzazi ifundishwe katika ngazi gani?
Kwa kuzingatia changamoto ya mimba za utotoni, wasichana wanaopata changamoto ya mimba za utotoni ni wasichana wengi wa shule za msingi wanapata sana changamoto ya mimba za utotoni, kwa sababu ndio wanakuta binti anakuwa anabalehe pale, kwa wanaanza mahusiano pale. Kwa hiyo tukisema kwamba wasichana hawawi na mahusiano tutakuwa tunajidanganya, au vijana, kwa sababu hiyo inafanyika.
Kwa sababu hiyo inafanyika. Ndio.
Kwa hiyo ili sasa huyu msichana asipate mimba, sisi kazi yetu ni kumuelimisha namna anaweza akajilinda.
Na mimba ni kitu kimoja tu. Kuna mambo mengine mengi sana.
Yeah.
Anaweza akaumia katika namna nyingine ukiacha mimba. Mimba ni moja, ni mojawapo tu.
Yeah.
Anaweza kuambukizwa magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na elimu kwa watoto walioko shule ya msingi.
Kabisa. Elimu ya afya ya uzazi itolewe kwa uwazi. Sio kama ile kuficha ficha, kwa sababu ukificha kitu humsaidii mtu. Lakini ikiwa kwa uwazi, tafiti zinaonyesha kwamba elimu ya afya ya uzazi inapunguza sana hii changamoto ya mimba, kwa sababu tunajua changamoto ya mimba za utotoni sababu ni nyingi, ikiwemo umaskini, ikiwemo nini, lakini ukweli ni kwamba hata kama wewe binti akiwa na familia ambayo ni maskini, haina pesa, akashawishika kwenye mahusiano, akaingia kwenye mahusiano na kijana, akiwa na elimu, maana yake ataweza kujilinda.
Yeah. Ndio.
Lakini akiwa familia ni maskini, haina uwezo, akashawishika na chipsi na mayai, huku hana elimu ya namna ya kujilinda, maana yake tunampoteza. Kwa hiyo lazima tubadili mawazo yetu, lazima tubadili akili zetu kama jamii, kwamba tukubali kwamba wasichana na wavulana wanaanza mahusiano wakiwa wadogo, wakibalehe tu pale mahusiano watu wanaanza. Hilo lazima tulikubali, maana tunaogopa kulizungumza. Lakini tukishalikubali hilo, maana yake tuone haja sasa kwamba sasa huyu kijana amefikia hatua hii, tunamsaidiaje asipate mimba, asipate magonjwa? Ni kwa kumpa elimu na kuwezesha sasa hiyo elimu aweze kuipata, kuwa na ile access ya aweze kwenda hospitali, akapata kama ni elimu, akapata kama ni vifaa, aelekezwe namna ya kujilinda. Lakini pia na nyumbani, familia, wazazi, tuzungumze na vijana wetu, kwa sababu usipozungumza naye atakutana na mwingine, atazungumza naye vingine, pengine atampotosha. Yeah.
Sawa, na hapa kuna tatizo kwamba ukiwaambia watu kwamba hii inatendeka, mtake msitake, mseme msiseme, lakini hii inatendeka. Kuna watu ambao wanajihisi kama wameshindwa kufanya kazi. Wazazi wanajiona kama vile unawasema wao mmeshindwa kufanya kazi yenu, lakini si wazazi kwa kweli, ni kwamba hali yenyewe ya mazingira, mtoto anafika umri fulani, anabalehe, anavunja ungo, anaanza kuwa na matamanio ya vitu fulani fulani, ni mwili unamtuma, homoni za mwilini zinamtuma, na anahitaji maelekezo, anahitaji mwongozo, na bila kumpa mwongozo huo, kwa kweli wewe ndio unampoteza.
Ni kweli.
Wala mtu wa mhubiri wa dini asidhani kwamba Yeye kashindwa.
Mm.
Aliyosema yote kila Ijumaa au kila Jumapili yamesikika, sawa, lakini ana kitu mwilini ambacho kinasema hiki lazima kifanyike, kinamsukuma.
Mm. Mm.
Na kijana
Mm, ni kweli.
atafanya, hata ungemlinda namna gani, atafanya tu. Sasa nini mpango wako ni nini? Bila shaka lazima utafute nyenzo za kufanyia kazi.
Mm.
Lazima upate fedha, lazima upate msukumo wa institutions ambazo zinakubaliana na malengo yako, na uwapate watu wawe wengi, sijui labda kuwakusanya watu wa namna, wenye matatizo kama hayo, wenye matarajio kama hayo, wenye maono kama hayo.
Mm.
Inabidi uanzishe WhatsApp group.
Mm.
Ya kwanza kabisa ni kuanzisha WhatsApp group, kuwatafuta hawa watu wako wapi, wana changamoto zipi, na muweze kufanya utafiti wa hayo matatizo yanakuja kwa sura zipi mbalimbali na katika mazingira yapi ambayo ni mbalimbali. Vijijini labda wanatofautiana na mijini.
Mm, ni kweli.
Mijini katika familia maskini zaidi kuliko katika familia tajiri, au labda hata familia tajiri. Kuna watu wanaweza kuwa wanaonekana kama matajiri, wana pesa, wana nini, lakini matatizo ya kulea watoto na kuwaelekeza ni yale yale, hayabadiliki.
Mm, ni kweli.
Sasa mnachukua hatua gani? Mmeshaanzisha WhatsApp group?
Moja ya
Maana njia moja nimeona mimi ni kwamba mna tatizo linafanana na wewe na wewe na wewe, mnafanana, bwana, tuanzishe WhatsApp group, mnaanza kuwasiliana.
kuwasiliana na taasisi zingine. Kuwasiliana tunawasiliana, lakini kama unavyojua kwamba unakuta kila taasisi ina mpango mkakati wake na ina kazi zake inazifanya. Yeah. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu kwa sasa hivi tumejikita zaidi katika kuengage na jamii iweze kubadili mtazamo kwanza kuhusiana na wasichana waliopata changamoto ya ujauzito na kutakiwa kurudi shuleni. Na of course kwa maoni yangu mimi ukiniuliza kuhusiana na changamoto za ujauzito kwa wasichana, mimi nitakwambia kwamba changamoto ya ujauzito kwa wasichana, kwanza wasichana sio kama wanajitakia kupata changamoto hiyo. Lakini cha pili, hii changamoto ya ujauzito kwa wasichana ni matokeo ya jamii kushindwa kutimiza wajibu wake. Kwamba kwa mfano tunasema wasichana wanatumia umbali mrefu kwenda shuleni, maanake kuna mtu ilibidi amrahisishie huyu msichana shule isiwe mbali ili iwe karibu ili kupunguza ile riski. Tunasema wasichana wanapata changamoto ya ujauzito kwa sababu wamekosa huduma ya afya uzazi. Maanake kuna mtu ilibidi ampe huyu binti elimu ili aweze kujilinda. Sasa matokeo ya kutotimiza sisi wajibu wetu kwa hawa wasichana au kwa hawa watoto wetu, ndo matokeo yake yanakuwa ni hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku tusikimbie jukumu letu. Kama yameshatokea hayo, tusiwazuie wasichana kurudi shule, kwa sababu kuwazuia tunakuwa tunawahukumu kwa kosa ambalo sisi ndo tulipaswa kuwajibika.
Sawa. Sasa hiyo ni kazi yako sasa kuwahamasisha wanajamii waione hiyo.
Mm. Mm. Yeah, sawa.
Navyodhani mimi ni kwamba ukishakuwa na maono ya aina fulani, sasa huo unakuwa ni mzigo wako, lazima uubebe.
Yeah, ni kweli.
Wakati mwingine nasema mpaka Kalvari una mzigo wako wa kupeleka huko. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe ufanye kazi kubwa sana, kwa sababu tayari kuna watu ambao haya masuala unayozungumzia wewe wala hayawahusu.
Mm.
Wako wamestarehe mahala, raha mstarehe, hawana tatizo. Wewe nini kiherehere chako cha kusaidia wasichana wenye matatizo kama hayo ndio kinakuponza. Lazima ukifanye kazi hicho kiherehere, hicho kimbelembele, lazima ukifanyie kazi na lazima ujitoe, kwa sababu bila shaka kitakusuta usipokifanyia kazi.
Kiere. Mm. Mm. Kabisa.
Kuna wengine hawana kabisa wala hawajui ni nini hii, lakini wewe kwa alimradi kinakukereketa, kinakugusa, lazima ukifanyie kazi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uendelee.
Kuna ujumbe wote ungependa kutoa kwa watazamaji wako?
Mimi ujumbe wangu kwanza kwa jamii kwamba tubadili mtazamo wetu kuhusiana na wasichana wanaopata ujauzito wakiwa shuleni, kwamba wanaweza wakarudi shule na wakafanya vizuri na wakaja wakalisaidia taifa. Na tunapoteza, ukweli ni kwamba tunapoteza mapato mengi kama taifa, tunapoteza wasichana wengi kwa kusema wasichana wasirudi shule, kwa sababu wasichana wakirudi shule wakasoma mpaka chuo kikuu wakawa wafanyabiashara, watalipa kodi, tutajenga barabara, tutalipa wafanyakazi wa serikali vizuri, tutapata viongozi wa kike, wabunge, maraisi. Kwa hiyo faida za kuwarudisha wasichana shule ni kubwa sana kuliko za kuwazuia wasirudi shule. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba tubadili mtazamo wetu kuhusiana na wasichana wanaopata changamoto hii ya ujauzito na kuwaona kwamba walikosea, ila kiukweli sisi ndo hatukutimiza wajibu wetu wa kuwalinda, kwa sababu hata sheria ya mtoto inasema kwamba sisi tuna majukumu ya kuwalinda watoto, tuna majukumu ya kuwapa elimu, tuna majukumu, mtoto ana haki ya kupata huduma za afya. Lakini changamoto ni hiyo kwamba tunaona kumpa hata huduma za afya ya uzazi kwa mfano ni tunamharibu, lakini kiukweli hatumuharibu, tunamsaidia. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza ni huo, lakini ningeomba kutumia nafasi hii pia kutoa wito kwa serikali, kwa waziri Mheshimiwa Gwajima kama ananisikia na Mheshimiwa Rais, kwamba tunahitaji mabadiliko ya sheria ya ndoa ya sheria ya ndoa ambayo ilishaamuliwa na mahakama kwamba wasichana wasiolewe kabla ya miaka 18. Tunahitaji hiyo sheria ifanyiwe marekebisho kwa sababu ni muda mrefu mahakama ilishafanya maamuzi, ni kwa serikali kuweza kufanya marekebisho hayo. Hivi karibuni Rais aligusia kidogo swala la usawa wa kijinsia kwenye masuala ya uongozi. Hatuwezi kuwa na usawa wa kijinsia kama tutaendelea kuruhusu wasichana waolewe kabla ya miaka 18. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba serikali izingatie swala hilo na ifanye marekebisho pia ya mabadiliko ya sheria ya ndoa ili wasichana wasiolewe chini ya miaka 18. Asante.
Asante sana Helen Sisya, asante sana nakushukuru kuja kutupa maono hayo, na nadhani tutapata nafasi wasaa mwingine, siku nyingine kukutana tena na kuzungumza, tuone umefikia wapi aka NGO kako Her Education.
Asante. Ni sawa.
Her Education. Sikusikia ukisema watu wachangie, labda kuna account ya benki ambapo wanaweza wakachangia, ungeweza ukawaambia kuna watu ambao wanasikiliza au una namba ya M-Pesa au Tigo Pesa au Halo Pesa ambao wanaweza wakachangia vile vile.
Account namba ya taasisi ipo. Naomba kwa kutumia nafasi hii kuwakaribisha wadau wote ambao watawiwa kushirikiana na sisi kuweza kuwasaidia wasichana waliopata changamoto ya ujauzito kuweza kurudi shule na kuweza kutimiza malengo yao. Akaunti namba ya taasisi ipo, lakini naamini kupitia The Chanzo wataweza pia kunifikia na tukawasiliana na tukafanya kazi pamoja kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu na taifa letu kwa ujumla.
Sawa, hiyo account namba tutaiweka kwenye kipindi hiki hiki katika mtandao wa The Chanzo. Mpenzi mtazamaji, ninatumaini kwamba umepata mawili au matatu kutoka kwa Bi Helen Sisya kuhusu changamoto za mimba za wasichana ambao hawajamaliza shule, ambao wana matatizo makubwa na changamoto kubwa kama ulivyoona, ulivyosikia wewe mwenyewe. Na hawa ni mabinti zetu, ni wadogo zetu, ni watu ambao tunatakiwa tuwaendeleze na tuwalinde na tuwatunze. Nadhani maelekezo ya account number yatatolewa hapa hapa kwenye kipindi hiki, na nakuomba kama umependa kipindi hiki basi sema kwamba umependa, vile vile share na wenzako, vile vile subscribe ili uweze kupata vipindi vya Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo kila vinapotokea.
Kwa leo nakuaga, tuwe pamoja mara ijayo. Asante sana.